الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Alhamdulillah, wafuatiliaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa, alhamdulillah, kama tulivyowajuza tangu hapo katika video za mwanzo kwamba tuko katika mji wa Kakamega na lengo ni kufikisha kalima la ilaha illallah na pia vile vile ziara kuwatembelea Waislamu na kutembelea shughuli mbalimbali za Kiislamu zinazoendelea katika mji wa Kakamega. Alhamdulillah, leo ndugu zangu katika imani, tuko katika mojawapo katika hospitali ambayo kwamba malengo yake ni kufata makanuni na baadhi ya sheria za Kiislamu katika matibabu. Hospitali yenyewe ni Rayan Medical Laboratory and Limited and Clinic, na pia vile vile kuna clinic. Kwa hivyo alhamdulillah, leo tutapatana na daktari mkuu katika hospitali hii ambaye kwamba dada yetu wa Kiislamu na malengo yake ameweza kujituma ili kuweza kuanzilisha facility kama hii ama hospitali kama hii kwa lengo la kuwahudumia jamii ya Kiislamu haswa kina mama, kwa maana ni mara nyingi tunashuhudia kwamba kina mama wa Kiislamu wanadhalilishwa pindi wanapokwenda katika hospitali zingine, pengine daktari ni mwanamume na utapata kwamba pengine dada wa Kiislamu anataka kudunga shindano, analazimisha kwamba adunge shindano sehemu ambayo kwamba ni sehemu za siri ama ni sehemu ambazo kuonekana na mtu ambaye kwamba ni ajnabi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, leo tutaweza kutembea na tuweze kukutana na daktari na tuweze kuzungumza mengi katika yale ambayo kwamba atatufundisha pia kuhusu afya zetu na pia vile vile kuhusu mambo mengi atakayozungumzia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wafuatiliaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya, basi usisahau kusubscribe na kushare na kulike na kuweza kushare video hizi ili watu wengi wapate kujua ni kipi kinachoendelea katika mji huu wa Kakamega. Kwa hivyo karibuni sana ndugu zangu Waislamu, na tuweze kufuatana pamoja inshallah, ili kwa madhumuni ya kuweza kupata mengi inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Naam, alhamdulillah, kama tulivyowajuza leo tuko katika hospitali hii ambayo kwamba inaitwa Rayan Medical Laboratory and Clinic na tumekutana na dada yetu atatufahamisha majina yake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, dada, unaweza kutufahamisha majina yako kamili?
Kwa majina naitwa Dr. IDDAH Maulid Ali. Mimi ni mzaliwa wa Malindi na hapa Kakamega nafanya kazi hospitali, nafanya Masinde Muliro pia University School of Science and School of Medicine, nafundisha madaktari. Nilipokuja huu mji wa Kakamega nilitamani sana kuona hospitali hata moja angalau ya Waislamu. Nikaona afadhali hii service yangu nifungue hospitali niweze kusaidia mama Waislamu na mandugu zetu, watoto wetu wapate matibabu
Naam, endelea.
ya haki na ukweli. Na hapa ndo nikafungua Rayan Medical Lab. Tulianza kama laboratory na few machines, na sasa tumeexpand kama vile unaona kuna mjengo nje, tukue fully outpatient facility. Unaweza kujua hali yako ya kila kitu, wamama kuzaa, magonjwa ya figo, magonjwa ya vifua vikuu na kadhalika. Watoto pia wanaonekana.
Basi kwa watazamaji wetu ambao kwamba mmekuwa mkitufuatilia hapa, tuko katika Rayan Hospital, Rayan Medical and Laboratory Hospital, ambapo kwamba hospitali hii ni hospitali ambayo kwamba mwanzilishi wake ni dada yetu ambaye kwamba amesimulia majina yake na kusimulia sehemu aliyotoka, na lengo haswa na maksadi ni kwamba tunajua ya kwamba maradhi hayana aibu. Mara nyingine utapata mtu anapokuwa anaugua pengine na ni dada wa Kiislamu ama ni dada wa Kiislamu, hataona haya kuvua nguo yake haswa kwa mtu ambaye kwamba ni ajnabi ama mtu ambaye kwamba haruhusiwi kumuona sehemu zake za mwili. Na leo hata kutapata kuna baadhi ya madaktari wengi wanakwenda kusomea uzalishaji na ni alikuwa ni wanaume, lakini wanapendekeza kosi ya uzalishaji wao wawe wanazalisha wanawake ambao kwamba katika sheria ya Kiislamu haifai. Ningependa dadangu aweze kutujuza. Dadangu amesema ya kwamba kwanza ni mwalimu katika chuo kikuu cha Masinde Muliro University hapa katika mji wa Kakamega, na kando na hapo ni kwamba ni daktari ambaye kwamba amebobea katika swala la matibabu mbalimbali. Katika masuala ya matibabu mbalimbali, dadangu, naam, kilichokituma wewe ama kilichokufanya wewe kujitosa katika swala hili la udaktari na kuwahudumia jamii, nini likusukumia wewe? Pengine kuna Makazi mengi ambayo kwamba pengine ungefanya, lakini ni lipi lililokusukumia mpaka kujihusisha na jambo hili ama kujihusisha na mambo haya ya kiafya?
Hasa haswa mimi tangu utoto wangu nikikua nilikuwa napenda sana kusaidia watu. Tangu nikiwa shule secondary, primary, nilikuwa nimejoin Red Cross. Kukikuwa mahali huduma, accidents, mimi nishakwenda napeana msaada. Sasa nikakuwa hivyo mpaka kumaliza, nikapata kibali kuingia chuo cha kikuu kusomea medicine, nikafanya degree ya kwanza, nikafanya masters, nikafanya PhD, na sasa pia nafanya ya nne niweze kutibu magonjwa yote kwa pamoja. Lakini hasa hasa ni kitu yenye kiko ndani ya roho yangu tangu utoto wangu, si ati kitu nimeanza ukubwa hivi.
Naam.
Naam.
So dakta, ala mustaan, kama ulivyosikia huyu dada yetu mojawapo katika dada wa Kiislamu ambaye kwamba amejitosa katika swala la tiba, kwa tiba la mwili mzima, na lengo na haswa la kufungua hospitali hii ni kuwa asiwaone kina mama wa Kiislamu wakipata dhiki, wasione Waislamu wakipata shida, na aliyakuwa yeye amesomea na anaweza kusaidia katika njia moja au njia nyingine katika swala la tiba. Kwa hivyo alhamdulillah, tuko naye hapa na mengi ameyazungumzia kutokana na swala hilo la tiba, na pia vile vile ameelezea kinagobaga. Kwa hivyo tangu ulikuwa daktari una miaka ngapi?
Total tuseme tuhesabu tangu nilipomaliza kusoma degree ya kwanza.
Naam.
Miaka 20 sasa tangu nianze kufanya kazi.
Ndio.
Fanya kazi Moi Teaching and Referral Hospital, kazi yangu ya kwanza miaka 12, nikatoka nilipopata PhD degree ya tatu nikasema niingie university nifundishe madaktari sasa.
Ndio.
Sasa nafundisha madaktari wakitoka wa madaktari nje, School of Medicine. Nimefanya hapo tena sasa nimemaliza miaka, nimeona niongeze ingine tena ujuzi niweze kusaidia jamii yetu.
Ndio.
Wajua ile ya kwanza mpaka PhD nilikuwa nimespecialize mambo ya pathology, vipimo. Sasa nikaona watu wanateseka, mtu anakuja anakuambia si uweke hizi pia uweze kututibu, weka hii service uweze kututibu, weka hii service uweze kututibu.
Ndio.
Ndio ikanifanya sasa nitake kuexpand. Vile mnaona kuna mjengo nje.
Ndio.
Si kupenda kwangu, lakini imebidi kila mtu akija yualia. Wanataka, wanasema service at one shop. Si ndio?
Ndio. Naam. Alhamdulillah, kwa wale wafuatiliaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa Kenya, alhamdulillah tunazidi kuletea mambo mazuri zaidi na zaidi, na kama tulivyojuza kwamba tuko katika hospitali mojawapo katika hospitali ambazo kwamba ni hospitali ambazo kwamba zitakuwa ni msaada mkubwa katika jamii, si jamii ya Kiislamu peke yake, hata katika jamii zingine, kwa maana hii ni mojawapo katika dawa. Kwa maana ikiwa pengine atakuja hapa mtu asiyekuwa Muislamu akapata matibabu katika njia nzuri, amepokelewa katika njia nzuri, basi huenda ndio ikakuwa sababu ya yeye kuwa katika huenda ikawa ndio sababu ya yeye kuingia katika Uislamu. Kwa hivyo ni mengi ambayo kwamba dada yetu mazuri anayo, na alhamdulillah tunazidi kumwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu afanikishe kile ambacho kwamba ameazimia, kwa maana ni fikra nzuri ambayo kwamba wengi ambao kwamba hatuna leo, lakini yeye ameamua. Na hapo nje tukiendelea, kuna mjengo ambao kwamba unaendelea. Ningependa pengine dada aweze kutuonesha vifaa ambavyo kwamba tumeviona na aweze kutuhadisia vifaa hivi vinahusika na nini na zinahusika na nini. Kwa hivyo moja kwa moja kuna baadhi ya vifaa angeweza kutuonesha hapa. Na vifaa hivi vinahusika.
Mwanzo tukianza na hii mashine ndogo hii tunaita immunofluorescence immunoassay. Inapima vipimo vya hali ya kinga ya mwili.
Ndio.
Hii inatuambia kama uko na ugonjwa wa thyroid, kama mama ana shida ya mambo ya fertility, hata wanaume. Ni mashine inatuambia mambo ya hormones. Hormones kila aina, za sukari, insulin, kila kitu. Alafu hapa tuko na hii mashine tunaita 5 part hematology. Hii ina uwezo wa kusema uko na infection, ina uwezo wa kusema kama uko na anemia, ni anemia ya aina gani. Ina uwezo wa kusema kama ni bone marrow iko na shida, mifupa ina shida, haizai pengine cells. Ndio hii mashine. Tuko na hii mashine hapa inaitwa electrolyte analyzer. Hii inapima, kuna vipimo tunaita electrolyte kama sodium chloride, Potassium, hii inatuambia kama figo zako zinafanya kazi vizuri ama hazifanyi vizuri, kiwango cha chumvi ndani ya mwili ni kiasi gani, kiwango cha maji kiasi gani. Alafu tuko na hii mashini kubwa hapa yenye inaitwa Randox. Hii ni fully automated biochemistry analyzer. Hii nayo inapima mambo ya liver, maini yako yanafanya kazi kiasi gani, figo zako zinafanya kazi kiasi gani, zina uwezo wa kusustain ama hazina uwezo, mambo ya HIV, kila kitu inafanywa hapa. Naam.
Mashallah. Mashallah.
Naam. Tuko na sehemu zingine za hospitali hapo, tuko na lab ya microbiology.
Tuweze kuona.
Naweza kuja sehemu hii upande hii. Upande hii tuko na lab ya microbiology bado tuna develop.
Mtu.
Tuko na lab ya microbiology bado tuna develop hapa. Culture and sensitivity zinafanyiwa hapa. Kuona kama kuna infection kwa damu, infection kwa choo, kwa tumbo ni hapa. Alafu upande huo tena tuko na mahali ambapo ni chumba cha kutengezea damu. Tuko na fridge.
Aha.
Tuko na fridge hapa ya kuweka madawa pia na damu. Wagonjwa in case wamepungukiwa na damu, hapa ndo tunatengeneza, alafu wanaweza kusaidika, wa kutoka nje na ndani pia. Wa nje na ndani pia.
Chukua ndani.
Na hapa mimi huonea wagonjwa wangu kwa sasa kwa sababu tuko na renovation zingine huku nje.
Tutaonyesha
Naam. Hapa mimi ndo huonea wagonjwa wangu.
keti chini, keti inshallah.
Naam, shukrani. Kwa hii chumba kidogo mimi ndo huonea wagonjwa wangu kwa sasa, lakini tuna expand huko nje mjengo, inshallah by August hivi tutakuwa fully operational. Tutakuwa na vyumba vitatu vya kuonea wagonjwa, tutakuwa na vyumba viwili vya kulaza wagonjwa, tutakuwa na pharmacy kupeana madawa, pia na cafeteria mahali ya wagonjwa kula chakula. Naam.
Asante.
Naam.
Natumai pengine kwa watu watakuwa wanatazama video hii watakuwa wamevutiwa na bidii aliyofanya dada yetu haswa katika masala ya tiba, kwa maana kwa kweli sasa hivi ukiangalia kuna mambo mengi ambayo kwamba dada yetu anatibu na anazungumzia kuhusu tiba aina mbalimbali. Wengi katika wale mmesikia au habari mmepata kusikia kwamba mmeweza kuona mashine za aina mbalimbali ambazo kwamba zinatibu maradhi kama ya damu,
Maradhi ya figo, maini, hormones hizo, mambo kizazi.
maradhi ya figo, maini. Basi nikikumbuka kwa miezi kadhaa iliyopita tulimpoteza ndugu yetu mmoja mhadhiri wa Kiislamu, mhubiri mkubwa Sheikh Yusuf Wabogo, kwa kuwa alikuwa na shida ya kidney, alikuwa na shida ya kidney ama shida ya maini, ambayo kwamba ilikuwa ni shida kweli kweli, ambayo kwamba haikuweza kutibika katika hospitali hizi zingine ambazo leo kama pengine tungekuwa tumemjua dada yetu hapo mwanzo, basi ingekuwa ni afueni sana kwa ndugu yetu kuweza kupata daktari ambaye kwamba angeweza kumwangalia sana. Daktari, ningependa kurudi kwa daktari. Je, unashauri vipi Waislamu kwa swala zima ile la, nafikiri pengine kwa naomba tupate ushauri kidogo kutoka kwa dada yetu kuhusu afya zetu, nini ambacho kwamba kinaweza sababisha maradhi, nini ambacho kwamba pengine tunafaa kujiepusha navyo, ama vitu gani tunafaa kuvila, ama kwa maana ili watu waweze kupata faida.
Naam, hasa hasa sisi jamii yetu ya Waislamu tuna tabia ya kudharau sana kwenda hospitali, mtu kujulia hali yake. Si lazima mtu uwe mgonjwa mahututi ama unaumwa mahali ndio uende hospitali. Ni vizuri kucheka afya yako, kuangalia kama kidney zinafanya. Saa ingine hazionyeshi dalili zozote. Kitambo wewe usikie unaumwa, maneno yashaharibika. Sasa ni mzuri kujua hali yako ya figo, hali yako ya maini inaendelea vipi. Kinga tu ya mwili generally, kuangalia kama kuna infection. Unaweza sikia unaumwa leo upuze, lakini kumbe baadaye ukija kujua, kama tuseme mfano wa kansa. Watu wengi wako na kansa lakini hawajui. Sasa hiyo ameenda hospitali ameambiwa kansa, si ati imeanza siku hiyo, imekuwa ikimla siku nyingi, lakini amekuwa kidharau, anasikia hapa leo naumwa na hapa mguu, lakini sinatembea tu, hakuna usaha, hakuna kuvimba, wacha niende.
By the time amelemewa, hawezi kutembea, anaenda akiambiwa ni cancer, it is too late. So ni muhimu kila mara tujue afya yetu, vile mtu unavyoendelea. Ugonjwa ukiingia haugongi hodi, utausikia tu ushaingia. Kwa hayo machache tu, natumai umenielewa.
Mashallah. Mashallah, mashallah. Alhamdulillah. Kwa wale wanazidi kutufuatilia na kutazama, nafikiri pengine mtaona mengi kuhusiana na habari hizi za maradhi. Je, daktari, ningependa pengine uweze kutoa namba zako kwa watazamaji ili yoyote pengine atakayekuwa na kutazama ama atatazama pengine video hii na akapendezwa na service, akapendezwa pengine na huduma hii ambayo kwamba umeanzisha, na angependa pengine kuwasiliana na wewe kuhusu mengi, pengine kuhusu swala la afya, ingekuwa ni bora zaidi, kwa maana inatakiwa pia vile vile katika misikiti, kando na misikiti katika yaani tuseme kando na misikiti ama jamii ya Kiislamu wawe pengine na washa ama jambo kama semina ya siku 2 au 3, daktari aweze kutupatia mengi kuhusu afya zetu na mambo kama hayo. Ima kama daktari pengine si mwenyewe, pengine ana watu wake ambao kwamba amewafundisha kazi hizi, ikawa anawatuma kila Ijumaa pengine katika sehemu fulani Waislamu, kwa maana sasa hivi Waislamu wengi wanaugua sana swala hili la gas, na tunaambiwa kwamba katika kutokana na ulaji wa viungo vingi katika vyakula vyetu, haswa utapata tunakula, wakati watu wanakula pilao, pengine utapata pilao ina viungo zaidi ya 10. Kidogo mtu anapokula, mtu anaambia mimi mtu anataka kwenye sherehe hivi, pengine ni sherehe za kimaulidi ama sherehe zozote zile, mtu anakuambia mimi sili pilau, mimi nakula wali mweupe.
Naam.
Yaani unapata idadi kubwa ya watu wana maradhi tumbo.
Ya tumbo.
Naam. Je, unatoa wito gani kwa haswa watu ambao kwamba pengine wana maradhi kama hayo ya vidonda vya tumbo?
Kabla hata niseme wito, dawa kubwa ya binadamu, dawa kubwa ni maji. Hawa watu wote unasikia majority wanalia tumbo, tumbo inamuuma. Gas. Ukiangalia mwanzo hawana desturi ya kunywa maji. Maji, maji. Gas kwa mwili ni kumaanisha either huendi choo vizuri, ama unakula chakula choo hakitoki, chakula kikavu, maji kwa wingi. Forget about kukula madawa antacid, hizo ni baadaye sasa ile ushalemea. Lakini we mwenyewe pale ukikuwa nyumbani, jambo gani unaweza kufanya kuzuia ile asidi? Kunywa maji, kupunguza vitu vikali, sawa sawa. Vinywaji vikali, masoda soda haya, maji ya ndimu. Kama unakula, ukunywe maji, ule uchafu utoke nje, umeelewa?
Naam.
Naam. Sana sana ni diet, healthy living. Naam. Kukaa na njaa pia sana. Umekaa na njaa tangu asubuhi, unakuja kula saa 10. Unatarajia kule ndani ya tumbo nini imekaa tangu asubuhi? Ni acid tu na gas, sio? Naam.
Asante sana.
Naam.
Nafikiri kwanza kabisa tutamshukuru daktari kwa kutoa nafasi yake hii ambayo kwamba ilikuwa ni nafasi muhimu.
Naam.
Ila sijui kama kijana Abu atakuwa na swali lolote, kwa maana pata funds ama ni wewe mwenyewe unajitolea pengine, ama pengine nyumbani pengine watoto ndio wanakushikilia katika swala kama hili la wewe kuendeleza jambo kama hili, au vipi?
Naam.
Au ni mshahara wako tu unatundiza kidogo kidogo?
Naam.
Na angehitaji msaada mimi.
Kwa kusema ukweli, mimi hapa hizi mashini zote natumia mshahara wangu ambao nafanya kazi kwa serikali, na nimesema nirudishe kwa Allah.
Naam.
Kwa sababu ukisema mzee pia una akusaidia hapo, nyumba itaanguka, watu watalala njaa, wewe watibu watu, lakini kwako watu wafa.
Ndio.
Na dini imekataa hivyo.
Ndio, ndio. Ndio nimekataa.
Sasa sote tutafanya kazi, yeye akisaidia kule, mimi niko huko kwa sababu ni passion yangu, ni kitu nimekuwa nacho. Nimejaribu kukifunga, nilifanya MTRH, nikasema ngoja sasa nifundishe madaktari nipumzike. Lakini nimekaa tena natolewa ndani ya nyumba. Daktari ndio tutibu. Inarudi tena ile hamu, nataka kwenda kutibu watu, nataka kwenda ward, nataka, umeona? Namna hiyo. Kwa kusema kwa kweli, kwa sasa mimi sina ufadhili wowote, na ningepata ufadhili kuweza kulipia hizi machines, kuexpand itanisaidia sana. Hizi machines ni worth millions, zingine 2.5, zingine 3. Kuna madawa watu wanataka. Tungepata hata ufadhili tupate mtu atuanzishie madawa ya kwanza, tungeweza kubili watu kwa cheaper price.
Asante sana. Basi kama mlivyosikia wasikilizaji wetu, yoyote ambaye kwamba atapata nakala hii ama video hii, kuna vikundi vingi ambavyo kwamba vinaweza kusaidia, vinaweza kumsaidia dada yetu ili kumpatia moyo zaidi, kwa maana ukiangalia kama alivyosema ni kwamba mashine hizi gharama zake ni mamilioni ya pesa, na anategemea mshahara wake anaopata kutokana katika sehemu kazi anayofanya yeye.
Naam. Naam.
Na bado tukiangalia kule nje kuna ujenzi ambao kwamba unaendelea. Kwa hivyo kuna vikundi kama vile kuna ndugu zetu wako Marekani, kuna ndugu zetu wako China, kuna ndugu zetu wako Yemen.
Na wao wanapenda sana kutoa misaada. Hili ndio jambo ambalo kwamba tunafaa kumpatia dada yetu mkono ili kuangalia ni wapi amelemewa, ni wapi amenini. Kwa hivyo kwanza kabisa ningependa kwa awamu ya kwanza dadangu aweze kutupa namba zake hewani ili kwamba ningependa kwanza kabisa niweze dadangu aweze kutupa namba zake hewani ili kwamba yote ambaye kwamba atakutana na video hii waweze kuwasiliana kwa msaada wowote, kwa maana endelea na hiyo tuko sawa, nyingine hiyo pia nafanya, hiyo pia nafanya nyingine.
Naam. Naam. Namba zangu niko na namba mbili. Ya kwanza ni 0722 400 223. Hiyo ni namba tu ya direct. Alafu pia niko na namba ya WhatsApp 0740 575600. Kwa hizo namba zote unaweza nipata wakati wowote.
Rudia kwa utaratibu inshallah.
Naam.
Rudia kwa utaratibu.
Nirudie tena. Namba kama nilivyosema ni mbili. Ya kwanza direct call 0722 400 223. Ya pili ni namba ya WhatsApp namba 0740 575600.
Songea, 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 songea. Yes.
Labda pia tutaiandika ili kwa yule mwenye anatazama ili aweze ku
Si mnaweza weka kwa
Tutaweka tu kwa nini sasa nataka niandikie.
au inshallah, mashallah.
Aya, wataweka ikipita pale.
Nataka kae pale, naona kuna mwangaza mzuri
Naam.
Mashallah.
pale pale ile.
Iko kwa hii kadi.
Sawa sawa.
Naam.
Mashallah.
Hata pia chukue kadi.
Aha, unaona hapo?
Naam.
Hapo iko safi kabisa yani.
Naam.
Sema pale, sema pale. Sema pale.
Sababu ya direct reflection.
Ustadh, na usiweke kivuli, simama
Naam.
Safi.
huko. Shafia awe peke yake hapo.
Hata usima zima taa hiyo, zima zima pale.
Zima tu.
Utarudia namba hapo na
Karatasi kama isipopita pale. Basi unamwambia regelee namba pengine pale.
Sema wataandika. Nitarudia mara nyingine.
Tutaandika kwa mtandao, mweke kwa screen.
Inshallah.
Sio utapitisha pale chini itakuwa yapita.
mashallah. Pande hii iko sawa kabisa, ni hapo hata hapo ndio kujifanyia interview, kumbe unaona?
Naam.
Pande hii iko sawa tu.
Hakuna neno.
Haya.
Mtaongeza inaitwaje mwangaza.
Inshallah, inshallah. Inshallah. Basi alhamdulillah, leo katika ziara zetu, ziara zenye kufana ziara.
Naam.
Kwa hivyo kwa wengi ambao kwamba wataweza ni vema kutoa msaada wetu moja kwa moja kupitia kwa namba za dada yetu, ima ni kwa M-Pesa ama ni kwa account number pengine kama atatoa, tutaweza kuandika pale juu ya screen kwa yote ambaye kwamba atataka kutoa msaada wake wote kwa dada yetu inshallah, kwa ajili ya kuendeleza jitihada ambayo kwamba ameweza kuanza jitihada hizi.
Naam.
Kwa hiyo moja kwa moja ningependa tuweze kuangalia majengo na tuangalie ni wapi dada yetu anazidi yani amefikisha wapi kupanua hospitali, kwa maana kidogo hapa tulipoona ni sehemu ambayo kwamba sasa hivi anafanya kazi. Ima kuna wards ambayo kwamba ameanzisha, pengine itakuwa ni ward ya watu kulala, japo watu kulala ama watu wale waliolemewa zaidi kuweza kulala.
Naam.
Kwa hivyo tutaandamana na ndugu yangu Shafi kabisa tuweze kuangalia sehemu gani inshallah.
Naam.
Oh, nimeona. Nimeona jina yake Winston.
Naam. Hapa ni ward tuna plan kukua female ward ama pediatric ward, observation ward.
Ndio.
Kukilia hapa.
Hapa tuna plan kukua female ward ama pediatric ward, observation ward.
Sasa pandisha kidogo sawa.
Hapa kama mgonjwa amekuja hali yake si mzuri, lakini si mgonjwa wa kulazwa siku mzima, tunaweza kumweka hapa kumobserve the whole day, kumweka maji, matibabu, alafu jioni anaenda kwake.
Ndio.
Siku ya pili anaweza kuja kuendelea.
Wasalimie pia vile vile waweze kuzungumzia mambo mawili matatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Mi kwa majina ni Sahal Alaso Hussein, mimi ni mkazi na mwenyeji wa mji huu. Vile vile mimi ni trustee katika msikiti wetu wa Majengo na pia ni mwanaharakati wa mambo ya Kiislamu. Leo nina furaha sana na nina shukurani tele. La kwanza kwa dada yetu daktari, sababu tunajua katika mujtama wetu hii muda wote tumekaa hatujawahi kuwa na daktari wa mambo ya Kiislamu. So ni jambo muhimu sana ambalo Mwenyezi Mungu ametuletea. Na la pili ni kushukuru kwa wenzetu wenye mtandao huu, Ustadh Abubakar TV.
Kwa kuweza kutuweka mtandaoni na kukutanisha na Waislamu wote dunia mzima. Langu ni hili, mimi nina furaha sana kwa sababu ya dada yetu Dr. Aida Ali, tumekuwa tukimtangaza msikitini pamoja na mama wote wajulishe. Waislamu, tunajua sheria ya dini inasema kuwa mama na mwanamke watibiwa na mwanamke. Tumekuwa na shida, tumekuwa na dharura, kumekuwa na upungufu ya madaktari wa mama, lakini alhamdulillah tunajua wasichana wetu wamesoma sasa. Tunaona dada yetu yuko hapa. So tutumie fursa hii kama Waislamu. Tutumie fursa hii tulete wake zetu, tulete wasichana wetu katika hospitali hii ambayo tunajua vizuri ni mama mwenzao atawashughulikia. Sisi hatusemi mama asishughulikiwe na mwanaume Mkristo ama nini. Mwanaume yote tunajua vizuri kuwa kwa dini haifai unless ni dharura. Lakini sasa tumepata mama anaweza tuzalishia mama wetu, anaweza watibu, shughulika shida ya mgongo, shida ya miguu. Najua hiyo yote. Mama akiwa na mama mwenzake ambao katika dini moja wanaongea lugha moja, ni rahisi afungue roho amwelezee shida zake. Mambo haya mnajua. Na ni katika dawa kwa sababu watapata advice na at the same time watapata medication, italeta mujtama pamoja na itaunda uhusiano kati yetu. Hii inaleta umoja. Na la mwisho, hii ni wajibu kwa Waislamu. Waislamu lazima tuwe na wivu. Tuwe na wivu na wake wetu na tuwe na wivu na wasichana wetu. Na maanisha nini wivu? Utasikia vipi leo wewe umeenda kumuona daktari, anakuambia kaa hapo nje nenda kumuona mke wako kidogo hapa ndani. Utasikia vipi Muislamu? Kwa hakika jambo hili la kusikitisha sana. Na wakati Mwenyezi Mungu ametupa fursa, ametupa daktari, hamna sababu yoyote ya sisi kupeleka daktari mgonjwa sehemu nyingine. Na la mwisho ni kwa Waislamu wetu wafadhili. Mnamuona daktari wetu amekuja, ameng'ang'ana kwa sababu ya mujtama na hali yake ndio hii, anajenga mashini ndio hizi. Tungeomba kuna organization nyingi sana ambayo mji wetu na international ambao wanatusaidia, tuangalieni daktari wetu, mumsaidie, mpe ufadhili, na hii ufadhili wake itatusaidia mujtama. Na tunajua hii yote ni katika maendeleo, na mkiwa na kazi ya dawa kama ndugu zetu wako pia mje mfadhili mama atembee na nyinyi, watu wapewe matibabu ya roho na wapewe matibabu ya mwili. So la mwisho Waislamu, tutie bidii tuje Rayan Medical Center, iko hapa karibu na Catholic Church, jirani ya Catholic Church, highway ya Kisumu, utampata mama hapa. Kwa sasa clinic ni from Thursday, Friday na Saturday. Inshallah akimaliza atakuwa kila siku. Na sisi kama viongozi tumefurahi na tutampa full support, na tunaomba Waislamu wote mpende video hii na muisambaze dunia nzima ili watu wapate mwangaza na tupate maendeleo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Paybill inshallah.
Kule nataka kutuma msaada.
Yeyote ambaye kwamba anataka kutuma msaada wake, kuna paybill hapa. Paybill. Yeyote ambaye kwamba angependa kutuma chochote kwa mama, popote ulipo, ukiwa ng'ambo, ukiwa wapi, kuna paybill buy goods ambayo kwamba itakuwa rahisi mama kupata msaada huu inshallah biidhnillah karim. Kwa yote ambaye kwamba angependa kutoa inshallah. Songa nyuma, songa nyuma,
Ndio zipige zote pamoja.
Acha nianze moja.
Ya nyuma bado.
songa nyuma,
Ndio zipate tatu kwanza kwa pamoja. Ehe, namna hiyo.
Nilikuwa nataka kuchukua moja alafu zote kwa pamoja.
Mashallah.
Ndio mteze.
Kabisa. Kuna watu mastadi kwa hii kazi.
Basi kama mnavyoona, hebu tuangalie mjengo pale dada yetu anapoendelea na mjengo wake. Okay.
Hapa tunajaribu kuexpand ikuwe pharmacy.
Farmasia
Hapa tunajaribu kuexpand ikuwe pharmacy yetu ya wagonjwa wetu, wakikuja wanapata dawa zao hapa.
Light, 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 light. Light hapa. Light, aha.
Hapa tunajaribu kuexpand ikuwe pharmacy wagonjwa wetu ndio wapate madawa.
Asante.
Kama mnavyoona, mnaona mjengo ndio hii bado inaendelea hapa. Alafu tukitoka pharmacy kuna reception hapa. Hii area yote. Reception and waiting bay. Hii area yote reception and waiting bay. Alafu hapa tuna hii room consultation 1. Wagonjwa wanaonekana hapa. Mnaona mjengo inaendelea, tuko na consultation 2.
Angalia
Consultation 2 hapa ndani. Unaweza karibia upige picha ndani uangalie.
iko na light nzuri, ingia tu.
Ingia iko na light nzuri. Pole pole. Consultation 2. Alafu hapa tuko na consultation 3. Alafu hapa tuko na consultation 3. Ingia tu ndani.
Hapo ndio consultation pekee. Naona venye kunaendelea kote.
Ujenzi unaendelea.
Kwa ufupi kama mnavyoona ujenzi unaendelea na ujenzi wenyewe ni gharama ya milioni.
Na kama mlivyoona huku nako bado ni part
Nikuonesha.
Mulika kiki.
ya reception, wagonjwa pia wanakaa hapa. Huu ni mlango wa nyuma, emergency door ya hospitali. Na alafu hapa tuko na cafeteria mahali yenye tunapikia wagonjwa vyakula kidogo, chai, coffee, fruits, wakingojea wagonjwa wao, wagonjwa na wale waleta pia.
This is totally different from everybody. Zote. Dada yetu Daktari Dr. Aida Ali Maulid ametutengezea sehemu ambayo watu watakuwa wanapata kinywaji kidogo. Ukiwa na mgonjwa anatibiwa, unaweza kaa kunywa soda, kunywa juice, ama labda pressure imekuwa juu kidogo, unapewa maji upumzike, labda mambo yamekuwa mengi.
Naam.
So inshallah hii ndio mambo tunaongelea, na mambo kama haya yanataka usaidizi na ufadhili, kwa sababu hii faida yote ni kwa mujtama, faida yote kwa mujtama. Mama amekuwa muda wakianza kazi amekuwa akitibu watu bila consultation, na hiyo yote ni kujitolea na kujaribu kutafuta Waislamu. So tunaomba inshallah wenye ufadhili wa madawa, wa mashini, mambo hata vitu yote ya kafe pia hii inshallah tutashukuru sana, ili iweze kufaidi mujtama kwa jumla wote.
Pole pole sana. Alafu nje pia upige. Simama hivi uoneshe construction.
Ustaz, mtaifanya fupi, msiweke ndefu sana. Watu siku hizi
Sema fabi ai ala rabbikuma tukadhiban, ni ipi katika neema ya Mwenyezi Mungu mnaweza kukanusha kuwa si neema yake? Ili mojawapo ya neema katika neema za Mwenyezi Mungu kuwepo na daktari ambaye kwamba ana jinsia yake jinsia ya kike, ni mama ambaye kwamba ana uchungu na jamii na mjitama wa Kiislamu kutokana na kuhangaika kwao kutafuta matibabu hapa na pale, na yeye mashallah amesoma na amesomea swala hilo la elimu ya tiba. Kwa hivyo alhamdulillah, leo usiwe mgonjwa unakimbia kwa watu, unakuwa mgonjwa washa baada ya wewe kuwa mgonjwa, badala ya kukimbia ukimbia kwa madaktari, unakimbia kwa ukapigiwe ramli ama ukapigiwe uende kwa waganga, kisha ile muda unakwenda magonjwa yanazidi kusambaa katika mwili, mwisho unakuwa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unajua Mwenyezi Mungu ndio amepanga, ameweka kila mtu ajali yake, lakini kuna mtu anaweza akafanya pengine akawa pengine amechelewa katika kupata matibabu, na ndio ilikuwa sababu ya yeye kufanya nini, kuondoka katika dunia. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba jamani, tuache kukimbilia sana masala ya ushirikina, ya uganga na nini, kuamini mambo ambayo kwamba hayapo. Pengine unaumwa na malaria tu, unahitajika pengine vipimo, wewe unakimbia pengine kwa waganga, unakimbia pengine kwa watu ambao kwamba pengine ni wapiga bao, wapiga ramli, unadanganywa, unaliwa fedha, na hali ya kwanza hujakwenda kupata vipimo mbalimbali ili kujua magonjwa unaugua nini. Kwa hivyo nafikiri kwa mengi zaidi pengine mtawasiliana na daktari, namba za simu amezitaja pale, na pia vile vile kando na hapo, kwa yote ambaye kwamba anataka kutoa msaada wake, tumeweza kuona pia vile vile paybill iko pale inshallah. Kwa hivyo tunazidi kuwa rai na kuwaomba Waislamu, jamani, tushikamane, watahasimu bihablillahi jamian wala tafarakun, tushikamane katika kamba moja na wala tusifarakiane, tusifarakiane kuangalia huyu ni kabila gani, huyu je ni jamii yetu, huyu haitatusaidia chochote.
Jamii ya msikiti wa jamii ya Eldoret na ustadhi wetu hapa, wote wamejitolea leo kwa siku ya leo. Ama kweli ni siku ya Jumapili, watu wanapumzika, lakini wao wamejitolea leo. Daktari, tunakuja kwako, tunataka kufanya ukuwe na publicity, watu wakujue, Waislamu wakujue. Na hili jambo limeniweka imani sana, watu kutoka kwa manyumba yao, wazee Waislamu kusema tunasimama na wewe, kwa hakika ni jambo la
Mstiri mwanamke. Na imagine sasa wewe umelelewa katika Uislamu, umekuwa ukijitanda tangia ukuwe mdogo, ukijistiri, alafu ifike mahali uende utoe hijabu yako kwa mtu ambaye sio Muislamu. Kwa hivyo hii ni mradi mzuri sana kwa Waislamu na tunaomba Waislamu waisupport. Na kwa Waislamu kuna kitu tunasema ni dharura. Labda ulikuwa unaenda kwa daktari wa kikafiri ama daktari Mkristo mwanaume kwa sababu ilikuwa ni dharura. Na ukipata video hii, hiyo dharura sasa, hiyo dharura itakuwa imeondolewa. Itakuwa sasa ni either unapata madhambi kwa kutofanya hivyo, kwa sababu hiyo dharura itakuwa imeondolewa.